Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Mtandao wa Wanafunzi Tanzania TSNP ni asasi ya wanafunzi isiyo ya kiserikali, lakini mbali na kuwa isiyo ya kiserikali, isiyo ya kibiashara, lakini pia isiyofungamana na upande wowote wa imani au itikadi ya kisiasa, na yanaongozwa na wanafunzi wenyewe katika kutetea haki na kulinda maslahi ya wanafunzi nchini. TSNP iliasisiwa na kuanzishwa mwaka 2001 ikiwa na maono ya kuwa na jamii huru ya wanafunzi wanaoshiriki kikamilifu katika masuala yanayogusa maslahi ya wanafunzi na yale ya kijamii. Tangu kuanzishwa kwake, TSNP imekuwa mstari wa mbele katika kutetea haki na wajibu wa wanafunzi nchini bila kujali kikwazo chochote kile. Lakini pia wanachama na viongozi wa TSNP tumekuwa tukifanya kazi hii kwa moyo mmoja na kwa maslahi ya wanafunzi bila ubaguzi wowote ule. Ndugu wanahabari, mwongozo wa utoaji mkopo kwa mwaka wa masomo 2018-2019 uliotolewa na Bodi ya Mikopo mwanzoni mwa mwezi huu umeainisha vigezo na masharti mbalimbali kwa waombaji wa mkopo. TSNP tumeupitia mwongozo wote kwa usahihi, lakini mbali na kupitia mwongozo wote wa kisahihi, tumegundua kipengele kwa kipengele na tumekichambua kipengele kwa kipengele na kubaini mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza katika vipengele vyote. Mambo hayo sasa ni pamoja na, tumeichambua katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tumeangalia ubora wa huo mwongozo, lakini sehemu ya pili tukaangalia mapungufu au madhaifu ya huo mwongozo. Sasa tumeanza na kipengele A ambacho ni ubora wa huo mwongozo ni upi. Ndugu wanahabari, TSNP tumefarijika sana kuona maboresho yaliyofanywa na Bodi ya Mikopo katika mwaka huu wa masomo 2018, na maboresho hayo ni pamoja na ambayo yameainishwa kwenye ule mwongozo. Jambo la kwanza, tumefarijika kuona kwamba makadirio ya wanufaika wapya wa mkopo yameongezeka. Tukumbuke kuwa mwaka jana walikuwa ni wanafunzi 30,000, lakini mwaka huu serikali imepiga hatua, Bodi ya Mikopo imepiga hatua na kutoa tamko kwamba ni wanafunzi 40,000 ndio wataweza kunufaika na mkopo. Kwa hiyo kama TSNP tumefarijika sana kuona jambo hilo kwamba wanafunzi wameweza kuongezeka na wengi watanufaika zaidi ukilinganisha na mwaka jana. Lakini jambo la pili, tumeona kwamba mwaka huu wale wanafunzi wanaosoma stashahada au diploma wataweza kunufaika na mkopo. Hili ni jambo la pili ambalo limetufurahisha kama TSNP na tumefarijika sana. Lakini kuanza kutumika, jambo la tatu ni kuanza kutumika kwa mfumo mpya wa utoaji wa mikopo kwa njia ya fingerprint ambao utarahisisha wanafunzi kupokea fedha zao kwa wakati. Tukumbuke kuwa sasa hivi Bodi ya Mikopo wameleta system mpya ambayo sasa wanafunzi badala ile ya zamani walikuwa wanaenda wanasaini ile fedha ya mikopo alafu wanakaa siku nane baadaye ndo pesa yao inaingia. Lakini kwa siku hizi wanasaini kwa kutumia fingerprint, wanakwenda kuweka kidole na wanasaini, na hiyo imerahisisha ule mchakato mzima. Kwa hiyo badala ya kuchukua muda mrefu, sasa unachukua muda mfupi na wanafunzi wanaweza kupata mkopo wao kwa wakati husika. Sasa baada ya kuliangalia hilo, hebu sasa tuangalie mapungufu, kipengele B. Sasa tumeshaangalia maboresho ambayo yameshafanywa, tuangalie mapungufu ya huu mwongozo ni yapi. Ndugu wanahabari, pamoja na maboresho tuliyoyatambua hapo juu, Bado mwongozo huu una mapungufu mengi sana. Baadhi ya mapungufu hayo ni pamoja na jambo la kwanza katika mapungufu ambayo tumeyabaini katika mwongozo huo ni swala la kubadilika badilika kwa vigezo vya kuomba mkopo. Tutakumbuka kuwa hata sisi wanahabari tutakumbuka kuwa kila mwaka bodi imekuwa ikija na maboresho, ikija na maelekezo tofauti tofauti ya bodi yanayohusiana na swala zima la hawa wanafunzi wanavyoweza kunufaika na mkopo. Kila mwaka wamekuwa wanatoa maelekezo mapya na vigezo vipya. Sasa tunakumbushwa kuwa pamoja na hayo yote, hii inaashiria kwamba hivi vigezo ambavyo vinatolewa kila siku visivyo na tija vinaendeleza ukwepaji wa majukumu ya kusaidia wanafunzi kutimiza ndoto zao za kupata elimu. Tutakumbuka kuwa serikali kupitia sera ya elimu ya mwaka 2014, kile kipengele cha 3.1332, serikali imejinasibu kwamba itahakikisha inaondoa vikwazo vyote vya upatikanaji wa elimu nchini ili kumwezesha kila mwanafunzi kuweza kukamilisha mchakato mzima wa ngazi ya elimu hapa nchini. Sasa hii kuleta kwamba kila siku unakuja vigezo vipya na visivyokuwa na tija kunaleta mwendelezo au kinaendeleza hali ya kukwamisha wanafunzi wachache kuendelea na kukamilisha ngazi yao ya elimu. Wanafunzi walikuwa wakifanya mtihani wao wa kidato cha sita, wanasubiri kwanza matokeo yanatoka. Baada ya matokeo kutoka ndio wanafanya maombi ya mkopo kwa miaka ya nyuma sasa iliyopita. Lakini kwa mwaka huu wa 2018 TSNP tumesikitishwa sana kuona kuwa dirisha la kuomba mikopo limefunguliwa kabla hata ya wanafunzi wa kidato cha sita hawajamaliza mitihani na huenda likafungwa kabla matokeo hayajatoka. Tumeshuhudia ni lini ambapo waliweza kufanya mitihani. Lakini sasa bodi ya mikopo yani ni kama vile imetushangaza, imetusurprise kwamba yani wanafunzi hawajamaliza hata mitihani ya kidato cha sita, leo hiyo ameshakuja na kusema kwamba tayari mnaweza kuapply na kuomba mikopo. Sasa hebu niambie kwa mantiki halisi kinachotafutwa ni nini? Sisi tunaliangalia hili ni kama kutafuta tu fedha za mtaji wa kufanyia mambo yao, kwa sababu angalia kwamba wanafunzi wamefanya mtihani, hawajajua kwamba mimi nimefaulu au sijafaulu, alafu leo hii huyo huyo mwanafunzi anaambiwa aombe mkopo. Ina maana aombe mkopo hajui kwamba amefaulu au hajafaulu. Sasa wewe umefaulu hujafaulu utajua wewe mwenyewe. Sasa hebu angalia, na kwa kawaida mitihani, mimi sijawahi kuona mtihani ambao wanafunzi wanaweza kufaulu nchi nzima wote bila hata mmoja kufeli. Wenyewe tumeshuhudia hivyo. Sasa hebu chukulia kwa mfano kwenye wanafunzi 80,000 hawa walioomba mkopo 87,643 ambao wamemaliza kidato cha sita. Angalia tu kwa hapo wakafeli wanafunzi 20,000 kwa 30,000 ambao bodi ya mikopo wamesema kwamba ni ya kuombea mkopo. Kwa wanafunzi 20,000 tu bodi watakuwa na shilingi milioni 600. Hizi milioni 600 ina maana za nini? Watoto wa wanyonge watakuwa tu wamepoteza hela yao bila manufaa yoyote. Kwa hiyo sasa kuleta hichi kipengele ni kama vile wao wanajitafutia mtaji binafsi wa kuendesha shughuli zao. Hebu wajaribu kuangalia ni namna gani wanaweza kufanya ili kuweza kupatia mapato kwa njia nyingine, lakini sio kwa njia hii. Swala la mwisho ambalo tumeweza kuligundua kwa bodi ya mikopo kupitia huu mwongozo ni kwamba ni ule mfumo wa kuwasilisha maombi. Kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa, mfumo wa kielektroniki utatumika pia mwaka huu katika kuwasilisha maombi hayo. Mwongozo huo umeongeza kuwa hakutakuwa na fursa ya mwanafunzi kurekebisha taarifa zake endapo atakosea hatua yoyote, jambo ambalo ni tofauti na utaratibu wa miaka yote ambao orodha ya majina ya wanafunzi waliokosea kuwasilisha maombi ilikuwa ikitolewa na wanafunzi warekebishe taarifa zao. Mwaka huu taarifa iliyotoka ni kwamba yani hata kama umekosea taarifa zako ukakosea kipengele kimoja, hakutakuwa na nafasi nyingine tena ya wewe kurekebisha kile ambacho umekikosea. Ina maana kama umekosea utaendelea kukosea hivyo hivyo, na wao watachukua kile ambacho tayari umekwisha kuwasilisha. Sasa kufanya hivi ni kama vile tuna sijui niliwekeje, lakini kufanya hivi ni kama vile tunawanyima hawa wanafunzi kuwa na chansi ya marekebisho, sababu duniani popote hakuna asiyekosea.
Lazima kuna sehemu unaweza ukakosea wewe kama binadamu, sio kwa makusudi, ila ni kwa kutokupenda. Sasa leo hii kumwambia kwamba umekosea, utajua mwenyewe ni kama vile tunatengeneza hali fulani ambayo itakuwa si nzuri kwa wanafunzi wetu. Ndugu wanahabari, pamoja na mambo yaliyoainishwa hapo juu ambayo nimekwisha kuyaeleza, hayo mambo matano, tunapenda pia kuziomba mamlaka muhimu katika mchakato huu kama ifuatavyo. Tukumbuke kuwa katika swala zima la mikopo kuna mamlaka nyingine muhimu ambazo zinashiriki katika swala hili la mikopo. Mamlaka hizo ni pamoja na Tume ya Vyuo Vikuu nchini, TCU. Sasa TCU hiki ni chombo muhimu sana katika mchakato wa utoaji wa mikopo. Bodi ya mikopo wanategemea majina kutoka TCU. Kumbuke hivyo. Kujua wanafunzi wamedailiwa chuo gani, changamoto kubwa kwa wanafunzi. Yaani hapa itakumbuka kuwa hawa TCU ndio bodi wanawategemea sana katika utoaji wa mikopo, kwamba TCU wachukue majina wawaambie bodi, mtu huyu yuko chuo fulani, mtu huyu yuko chuo fulani, mtu huyu yuko chuo fulani. Kwa hiyo ikishapokea taarifa hiyo, bodi ya mikopo ndio inatoa mikopo kwa wale wanafunzi. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo tunaweza kuona kwamba zimetokea changamoto mbalimbali katika hapa, kwa hawa TCU kwa miaka ya nyuma na hata kwa miaka ya nyuma kama tulivyoona mwaka jana 2017 2018. Sasa tunaweza kulielezea hili kwa mwaka huu ili kutoa tahadhari kwa bodi ya mikopo kuchukua hatua mapema ili kutowachelewesha wanafunzi kupata mkopo na wengine kutokupata kabisa. Jambo la kwanza ni swala la multiple selection. Yaani tatizo hili